Tunaanza kwa kuitazama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ziara hiyo ya kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani kama ulivyosikia. Na leo Jumatano katika uwanja wa ndege wa Ndolo huko mjini Kinshasa, ibada ya misa kubwa ambapo maelfu ya waumini na Wakongo wengine walishiriki na iliongozwa na Papa. Ni tangu jana Jumanne ndipo kiongozi wa kanisa hilo Katoliki ulimwenguni yupo ziarani katika nchi hiyo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako ameleta ujumbe wa amani na maridhiano kwa nchi inayokabiliwa na migogoro hasa katika upande wake wa mashariki. Kwa maelezo kamili, huyu hapa ni mwandishi wetu wa Kinshasa, Jean Noel Bamweze.
Katika mahubiri yake, Papa Francis ambaye alisisitiza kwamba Afrika inapaswa kuwa mhusika mkuu wa hatima yake, amewataka waumini kuwa na nguvu ya kusameheana wao kwa wao, kuwasamehe wengine, pia kuisamehe historia. Yaani, huo ni ujumbe wa amani na upatanisho ambao kiongozi wa kanisa Katoliki ulimwenguni amewasilisha kwa Wakongo. Kulikuwa na mengi ya kuzingatia kama alivyoeleza Florence Kavira ambaye ni hakimu aliyeshiriki ibada hiyo.
Alisema hatuwezi kuishi Mkongo kuzoea kuona damu, haiko kawaida. Damu ya watu haiwezi kukuwa na mwangika, waache inji yetu shaka kupata uhuru kisiasa na inaomba vile vile ipate uhuru kiuchumi. Ile uchumi wetu njo inatuletea migogoro yote, na waache kumwanga damu yetu. Mtu kawaida haizi kuzoea damu.
Ujumbe huo wa Papa Francis umejiri wakati migogoro ikiendelea mashariki mwa nchi hii ambako nchi jirani ya Rwanda inatuhumiwa kwa unga mkono wa asi wa M23 wanaopigana na jeshi la Kongo. Antoinette Vira ambaye ni mkazi wa Kinshasa pia alihudhuria ibada na anaamini ni ujumbe wa matumaini.
Tunaishi vita miaka mingi, watu wanauawa. Alikumbusha kama wale wenye wanawazia Kongo ni shamba watoshe mikono yao. Papa alileta ujumbe, alipatia pole, analeta ujumbe na anatupatia moyo. Ingine sasa ni kwa sisi Wakongomani kutumika.
Baada ya Papa Francis kuongoza ibada hiyo muhimu ya misa, atakutana kwa mazungumzo dakika chache zijazo na wawakilishi wa waathirika wa migogoro inayoendelea huko mashariki mwa nchi hii. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.